My people, watu wa Rift Valley, hadi nyinyi mnakasirisha Ruto. We, jana Ruto kwa mazishi si aliteta?
Rais alielezea kusikitishwa kwake na idadi ndogo ya watu waliojisajili kuwa wapiga kura kutoka ngome yake ya kisiasa, akisema kwamba watu milioni 1.8 kutoka ngome yake wenye vitambulisho hawajajisajili kupiga kura na wengine 500,000 waliofikisha umri wa miaka 18 pia hawakujiandikisha kwenye zoezi lililokamilika wiki hii.
Hii nchi ni yetu. William asubiri 2027 kama anaelewa sisi, kama anasikiza pahali yako asikie vile sisi tunaongea. Huyu mtu anaitwa Gachagua. Tulikuwa hatujui Kikuyu. Huyu William ilikuwa inalete. Kwani nani alienda huko Kikuyu kama sio yeye? Sasa unaenda kuleta mwanamke, unakuja kutunza mpaka na saa watoto. Kama ukikosana na mwanamke unaanza kuangalia watoto. Wakati Gachagua aliingia serikali ya UDA alikuja kuzaa sisi. Sisi tuko saa hii sasa. Watoto wa Gachagua ndio hii sasa, wakati alikuwa na William.
Kenya, kujeni niwapatie story ya Bomet vile kulikuwa wakati rais alikuwa huko. Watu wengi walikuwa wanauliza Pato ako wapi atuambie vile rais anasema na hii Kikalenjin. Wacheni sasa niwaambie, mambo ilikuwa moto. Mambo ilikuwa moto. Watu wa Tutam, hata nyinyi msitoke hapa. Nataka mniambie kama sio hivyo alikuwa anasema. Prove me wrong kama sio hivyo alikuwa anasema. Alikuwa anasema jamii yake ya Wakalenjin kama mimi Pato na yule mwingine Korir na yule mwingine Langat na yule mwingine Chepkemoi na yule mwingine hivyo. Alikuwa anasema tulikataa kuchukua kura. Hatukuchukua kura. Watu wengi hawakuchukua kura, kwanza ni idadi kidogo tu ilichukua kura. Akasema tumemwangusha sana. Ya pili akasema ati sasa inabidi kwa sababu hana numbers ya kumwezesha kukua second term State House, lazima atoke hapo aende apigie jamii zile zingine ama kaunti zile zingine magoti, ndio akijaribu kuwaomba kura. Ya tatu akasema hata ukulima imekuwa juu zaidi kwa sababu ushuru wa zile labda mbegu na nini imezidi, kwa sababu hata kukuza kwa chakula wale wakulima hawawezi kununua zile bidhaa kwa sababu ushuru imekuwa juu zaidi. Sasa ukiangalia pale kwa comments, kina hao Langat, kina Chepkorir, kina whatever, kina Kipkurui, ukiangalia pale chini kwa ile video yake unaweza ona walikuwa wanasema, "We rais, tunataka maendeleo, wacha kushinda ukituambia story nyingi, tunataka maendeleo, wacha kushinda ukituambia ile story ya 2022." That is why nyinyi nataka mniambia nyinyi watu wa two term, ni wapi mnasema two term na ilhali Rais William Kipchirchir Samoei Arap Ruto anajua ni one term kwa sababu hana numbers, na niye mwenyewe alisema hana numbers. That is why anaenda mpaka ati anapigia jamii zingine magoti apate kura. So mimi rais, ile kitu naweza nikakwambia, hiyo ni mwimba wa kujidunga, kwa sababu wenye walikupatia kura ni Wakikuyu. We saa hii sasa hii hata uoni kama hao ni watu? Wenye walikupatia kura wachache huko upande ya Nyanza ndio unawaita wapumbavu. Ndio ukitoka hapa wale wa Kisii walikupatia kura ndio nyinyi watu wako wanasema ati ni wachawi. Sasa rais, ile kitu utakubali, we kubali we ni one term, uende nyumbani polepole polepole tu. Yenye we ulikubalia CS waibe waloot mali ya wananchi, magavana waloot mali ya wananchi, ma women rep waloot mali ya wananchi, ma wabunge waloot mali ya wananchi, kila mtu, everywhere is corruption. Rais, ulikuwa umesema utatulinda, utalinda mwananchi, utalinda mali yake. Ati ulikuwa unasema Biblia ukiweka chini hivi. Hao macartels, cartels hata hujawahi maliza watu mpaka wa leo. Watu sahi hata hawapeleki watoto shule. Rais, wacha nikwambie. Hawapeleki watoto shule sahi kama kitambo, kwa sababu hiyo school fees imekuwa iko juu, iko juu.
Hakuna mpaka kuna familia hata, na akasema kuna familia mpaka saa hii hata hawezi wakawekelea chakula kwa meza kwa sababu ya vile Kenya iko saa hii. Sasa wewe rais, hiyo ni mwimba ya kujidunga wewe. Sasa jitembeze sasa, hata hao wenye unatembea nao 2027 utaona wakikuachilia. Sasa hivyo ndio Wakenya, rais alikuwa anasema, alikuwa na bita, hata alikuwa anasema help, nisaidieni, nisaidieni. Sasa kusaidiwa rais, hiyo imefika mwisho. Hiyo ni miezi kitu kama 10 tuingie campaign. Hakuna kazi utakuwa umefanya. Eh? Na wenye wamekutenda hii, uliza kina Oscar Sudi, uliza kina Aaron Cheruiyot, hiyo maongeo yao chafu. Uliza kina huyu Duale huyu. Eh? Uliza kina huyu Junet Mohamed wenye uliingia kwa serikali yako. Nani alikwambia ufukuze Gachagua? Eh? So to me, Pato, I don't care.
Hello guys, sasa jana Mr. President William Samoei Ruto alikuwa Bomet huko. Sasa ikafika wakati yake ya kuongea, ilikuwa kwa mazishi fulani. Ikafika wakati yake ya kuongea, akaongea kwa lugha yake akasema ati unajua sasa, nimewapea ID mingi hapa hivi, lakini nyinyi hamutaki kushika kura. Mi naenda huko nje kutafuta kura, mi naenda huko nje kutafuta kura, nyinyi nimewapea ID lakini hamtaki kushika kura. Watu wa Central wanatushinda, watu wa wapi wanatushinda. Sasa that's not funny by the way, lakini amesema akala struggle kutafuta kura huku nje. Na kitu yenye hawakumwambia, walimwambia unajua hata kwa hao wenye wameshika tu Bomet, bado tu kwa hao wenye wameshika, zingine si zako. Half of them si zako. Sasa hata bado hiyo kusema ati oh, sijui nyinyi hamshiki kura, bado tu hata wakishika zingine si zako, Mheshimiwa Rais. Alafu tena kitu ingine sasa, angalieni hii gazeti ya The Standard vile inasema ati "Please save me." Yaani mmeamua headline inasema aje, "Please save me." Yaani president hapo alilower the tone, akaonekana unajua bana, Mheshimiwa Rais bana is a good actor. Huyo hata anaweza lia, anaweza lia in the name of anataka kura. Anyway, watu wote wa Western endeleeni kushika kura ya one term. Alafu pia wapi kwingine juu Nyanza najua tutacheza cheza hapo nayo mpaka tena huko tuzoe. Tena tuende wapi tuzoe. Tutazoa hizi kura ni mingi, tuna ni zetu. Kisii kumbe Matiang'i nao huko amefunga, ameshika. Tukienda wapi kwingine, mlima ndio tulito hizo zote zote ni za Sifuna. So guys, oneni gazeti yenye iko hapa.
Rais anapiga nduru ati Wakalenjin wamekataa kuchukua ID na kuchukua kura in the just concluded mass voter registration exercise by the IEBC. Lakini hao watu, wacha nikwambie, Wakalenjin wenyewe pia wamechoka na uongozi yako na ya uongo na hakuna kitu umewafanyia kazi. So these people wameamua, jueni ndugu yao, badala ya kuvote out, heri wakose kuvote juu hawataki kuembarrass, juu wakiamua ati ni kuvote watavote against you. Wangechukua hizo ID wangevote against wewe, juu hakuna kazi umefanya hii miaka 4 umekuwa hapa kwa uongozi. Wakalenjin wanalia vile sisi tunalia wengi, sisi wengine hakuna manufaa wameona, unaona? So badala ya kuamka, badala ya kuchukua kura waamke wakuvote out, wameamua ku keep off. So 2027 huu kwingine pia sisi wenye hatukutaki tutakuonyesha
Jana William Ruto akiwa pale Bomet amelilia Wakale sana. Amelilia Wakale akawaambia kwamba bana, tulifungua mambo ya voter registration. Nyinyi wenyewe Wakale mumekataa kuregister kama voters. Sasa inabidi nimeenda kutafuta, mimi William Ruto nimeenda kutafuta kura kwa watu wengine kwa sababu watu wangu wamekataa kuchukua kura. Na hao watu Wakale nimewalilia mara ngapi? Mimi mwenyewe hapa nimelia mara ngapi nikisema amunipe ile support mzuri sana, amunipe ile support full maximum ile yenye nafaa, kwa sababu natetea mtu yenyu. Kenya tukubaliane my friend, Kenya siasa inachezwa na ukabila. Hakuna mtu anakwambia ati yo usisupport huyu ati juu ni kabila yako ama nini na nini. Kila mtu anatetea tu watu wao. Hiyo ni kitu iko. Kama president mwenyewe anaweza kuja hapo na walilia aseme ya kwamba watu wangu mnaniangusha, kwa sababu anajua nyinyi ni watu wake. Anajua nyinyi watu wa Bomet ni watu wake, nyinyi Wakale ni watu wake. Akikuja hapo kuwalilia ati nyinyi watu wangu mnaniangusha, inamaanisha nini? Anamaanisha kwamba kwa wale wote ambayo alikuwa na expect wamsupport kwa hii maneno yote anapitia ni nyinyi Wakale, lakini nyinyi hamfanyi hivyo. Pia mimi nilikuwa na expect nikisupport Ruto, Support mingi sana ilikuwa inafaa kutoka kwa nyinyi Wakale, lakini hamfanyangi hivyo. Nimetengeneza video kadhaa sana nikilia, nikisema kwamba hamchezi kama nyinyi. So sijakuwa nikidanganya. Na unajua Kenya, sisi kama Jaluo tumekuwa tukisupport Ruto kuliko hata nyinyi Wakale. Na mtu, tuseme mgeni ukuje umwambie ati hapa Kenya tunavotingi na ukabila, alafu aone ya kwamba Jaluo ana support Ruto kama president kuliko kabila yoyote, alafu aulize, "Na kwani huyu Ruto ni Mjaluo?" Atakuwa tempted kuuliza, "Kwani huyu Ruto ni Mjaluo?" Kwa sababu anaona kama watu wana support Ruto sana ni Jaluo. Ataambiwa, "Ah, ah, Ruto ni Mkale." Atakuja kushangaa, atashangaa tena, kwani na kama yeye ni Mkale, mbona inakaa ni kaa Jaluo wana support yeye kuliko hata Wakale? Kwa sababu Wakale mnatu let down. Hamutaki kuchukua kura, hamutaki kutetea Ruto, mumeacha watu wanatusi mtu yenyu, mumeacha mtu yenyu anakuwa harassed. Na hizi vitu zenye anakuwa harassed about ni vitu ambazo si ati ni mara ya kwanza inafanyika Kenya. Na hii situation yetu kama Kenya si ati ni kitu imeanza saa hii. Tunajaribu kurectify. Hii ni country ambayo ilikuwa ina sink. Hii ni country ambayo ilikuwa karibu ina default loan. Hii ni country ambayo loan imekuwa mingi. Hii ni country ambayo corruption imekuwa mingi. Hii ni country ambayo hata extrajudicial killings imekuwa. Hii ni country ambayo hata state capture imekuwa. Lakini saa hii sasa tunaona at least kuna kakitu kanafanyika. Lakini nyinyi mumenyamaza. Mbona mumenyamaza Wakale? Mbona muna let down Ruto, muna let down Ruto na muna let down Ruto pamoja na mabloggers wake? Mbona mko hivyo Wakale?
Unajua, tukiambia watu hapa kwamba hii mambo ya one term, it is real. Just read the mood on the ground. People think we are joking. Orezo akiwa Bomet, stronghold yake huko, ameambia watu wake, "Please help me." For the first time, Orezo anaomba msaada kutoka kwa watu wake. Watu wake hawajiandikishi kwa hii zoezi inaendelea ya watu kujiandikisha kupiga kura. Watu wake nyumbani hawajiandikishi. Mpaka anawaambia sasa inabidi aende aombe msaada kwa kabila zingine, jamii zingine. Amewaambia, "Tafadhali mnisaidie, jiandikisheni kupiga kura." Kwa sababu ameambiwa, yeye ni president, anaambiwa, "Bazu, watu wako hawajiandikishi bana." Kwa sababu unaambiwa Mount Kenya watu wanajiandikisha ile mbaya. Na unajua huko sahii tayari kumepigwa padlock, hakuingiliki. Wakina Riggy G wamepiga padlock pale. Alafu sasa Orezo akiangalia watu wake wa nyumbani, watu hawajiandikishi kupiga kura. Noma. We, one term is coming. It is ni next year.
So guys, I've just seen a video by the president. I think he's in Bomet or something, and he's speaking in the Kalenjin language, yeah? Now, good people wametutranslatea, and apparently he's telling the Kalenjin people, or rather lecturing them on their low turnout in voter registration, especially in the recently concluded ECVR, you know. And I wonder, I just wonder, you know, I just wonder to myself, if it was Rigathi Gachagua doing the same thing. Oh my goodness. Yani this country with double standards. This country with double standards. God damn it. A whole president, yeah? Anaongea mother tongue. Akilecture watu wa kwao kwa nini hawajatokea kuregister. And we are very okay with that. I mean, it's okay. But when another person is doing it, anyway, wait, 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 one term. One term, drain the swamp. Kindly follow me on Instagram, Facebook, and X. Follow my backup account also. Purpose to register as a voter if you haven't, guys. ECVR ndo imeisha. CVR bado inaendelea. Ukitaka kuregister, enda kwa IEBC constituency office, utawapata hapo, register please. Na nawapenda sana.
William Ruto, William, kidogo acha nifanye some quick review, niangalie wakati ulichukua kiti cha urais, ulimtusi Uhuru Kenyatta eti ni mwanapombe, State House imekumbwa na pombe nyingi, mpaka ukatuma mapastors waende kusanitize kabla mwingie huko, a saint, a Christian. So ukasema Maybe kuna uchawi mingi State House, kulikuwa na pombe mingi, mikosi. Na kabla ya hapo, in the swearing ceremony, ulienda ukarevoke executive orders number 1, number 2, ile yenye ilikuwa inasema mbele ya Uhuru Kenyatta na marais wageni, ukarevoke hizo vitu. Yaani ukaonyesha Ruto, ukaonyesha Uhuru Kenyatta madharau. Unajua uzuri, kila Mkenya aliona. Mimi nikasema basi malaika wa Mungu amekuja kuwa president wa Kenya. Wewe una revoke mpaka first day na wewe ni mgeni kwa hiyo ofisi, ukamtusi, ukadismiss Uhuru Kenyatta. In fact ukarevoke the executive order numbers, ukazirevoke zote, kama ile port ya Mombasa uliingia hivi na ukarevoke irudishwe pale. Si ungesubiri? What was the emergency? Ile ilikuwa ni hasira. Ruto, Raila Odinga baba akaandamana mambo ya server, akisema kuwa server lazima ifunguliwe. We mwenyewe ukakataa, ukakuja na sufuria movement, we mwenyewe ukaleta hiyo nini, watu wakaanza kuuawa. Later baba akatulia, sababu alikuwa na mission ya kwenda AUC. Vijana Gen Z wakaamka, because unajua, acha nikwambie ile kitu yenye hujaijua why Gen Z waliamka against you. You promised a lot during 2022. Ukaambia vijana kutakuwa na mabadiliko, nyinyi mtapata ajira, mama mboga na vijana wa bodaboda na wale wa kinyozi na wale wa jua kali ndio wataunda serikali. Contrary to what you promised, contrary to your manifesto. Ukaanza kuambia watu tena mambo ya sijui chini ya wiki 3, chini ya miezi 3, chini ya wiki 6, chini ya miezi 6, in one year's time hii kitu itafanyika. Watu wakasubiri wakachoka, vijana wakasema hatutaendelea hivi. Wabunge wako wenye wako affiliated na chama cha UDA na Kenya Kwanza wakakuwa na opulence lifestyle, wakianza kuringa. Wengine walinunua mawatch ya pesa mingi, wengine wakafungua mahoteli kubwa kubwa, wako na pesa, they were bragging around everywhere. The learned group of Gen Zs came out and said, no, you can't lead us the way you have been leading our parents. We'll come out and stop you. Unajua ulikuwa umeanza safari kwenda Kisumu, baadaye ungeenda Mombasa. So wakakusimamisha mpaka hiyo siku. Leo hii hujaitoka kwa mtaro mahali Gen Z walikwenda. Umebadilisha nini mawaziri safari karibu nne, na bado utabadilisha wengine hapa mbele, lakini bado things are remaining the same, no change. Tumetoka hapo, tumekaribia uchaguzi ya 2027. You haven't done anything. Baba Raila Odinga amekufa, umeenda broad based government. Tell me ni siku gani umefanyia wananchi kazi? Tell me ni siku gani umekaa chini ukapanga mambo ya Kenya, Wakenya wakafeel the Ruto presidency. Wakati wa Uhuru Kenyatta we can talk about standard gauge railway. Wakati wa Uhuru Kenyatta we can talk about many many roads, about 10,000 kilometers were opened across the country. So many bypasses tuko nazo. Wakati wa Uhuru Kenyatta many people, many families were connected with electricity, about 60,000 families. Wakati wa Uhuru Kenyatta kulikuwa na Linda Mama, ilikuwa inafanya kazi mtaani kwa vijana. Wewe mention one thing. Mambo ya affordable housing ilikuwa wakati wa Uhuru Kenyatta. The good side of Uhuru Kenyatta in affordable housing, at least hakukata mtu mshahara, hakuingilia payslip ya mfanyikazi civil servant. Lakini wewe umeingia kwa civil servant, hizo nyumba is not guaranteed kama huyu atapata mwenye amelipia. Mara ulisema ni tax, mara ni savings. Up to now people are still confused. Ruto, hata tukienda 2027 tumekaribia uchaguzi hapa, ni story, ni hadithi. Tell me kama ni kuonewa unaonewa ama ni kazi imekushinda. Me, I'm speaking as Andruch and I'm making quick. Hizo ni zile nimeguza juu juu, niko na detailed information na unaona sijasoma kutoka mahali, ni sababu nilikufuatilia kwa kampeni zako.
You said bottom of the pyramid kuna mama mboga, kuna watoto maskini, kuna watu maskini oyae, kuna hata watu wanakosa maji, hakuna stima, pesa ya matibabu ni shida pale bottom of the pyramid. Tukajua malaika wa Yesu amekuja kama rais. Kumbe ulienda kupatia watu kina Kidero kazi, ukaenda kupatia watu kama Ongwae kazi, ukaenda kwa point matajiri mabwenyenye. Imagine the greatest achievement people can talk about is you impeaching Rigathi Gachagua. Eti hiyo ni achievement ya watu wa Kenya. Nimekuambia we need a serious president come 2027. And the Kenyans, I'm telling you, watch this. If Ruto has run zero work from day one to date, what do you expect in second term? If you have a dissenting voice in government, you will be finished. Sababu atakuwa na uzito. So msikubalie Ruto a second opportunity to serve as a president of this republic. Nimewaambia in good faith, save the country by identifying a presidential candidate who is worthy to lead Kenya. I'm coming with the next episode in the next phrase.